Wakamwambia sasa tunamtaka huyo mtu. Wakati wanazungumza hayo, wakajitokeza wanaume wengine wawili, wa baba wa kaka hivi, wakamlazimisha kuingia ndani. Walipomwingiza ndani, wakamfunga na pingu, kwa akawa chini ya uangalizi. Wanamwambia ukipiga kelele tu tunamalizana na wewe, tuambie, tusaidie tumpate Amani. Sasa kwa sababu Amani alikuwa sasa mida ya saa 11 akaanza kupigiwa sana, njoo na kuhitaji, njoo. Alikuwa anaendelea na shughuli zake za kujipatikia kidogo kamkate. Kwa akapigiwa simu, akampigia, wakamchukua simu, akamwambia mpigie, akapiga, akaongea huku ameshikilia simu kwamba njoo na kuhitaji. Manengelo akamwambia namalizia kazi yangu fulani nitakukuta. Wakati anasema hayo, alikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana wa wilaya ya Misungwi. Walikuwa wanafanya kazi pamoja ya ujenzi, wao wanajihusisha na ujenzi. Kwa alikuwa kama kibarua yeye. Baada ya hapo wakamaliza kazi, wakaondoka. Wakaenda nyumbani kwa yule mwenyekiti wa baraza la vijana wa Misungwi. Walipofika, anajua ameitwa na rafiki yake, akajiandaa, akaondoka. Aliondoka akaenda kwa yule dada, kwa Pendo Masaganya. Amefika kwa Pendo Masaganya akakuta wale watu tayari wameshamkamata Pendo Masaganya, ana pingu, akajikuta naye yuko chini ya mateka. Baada ya hapo akamwambia tunamtafuta huyu kwa sababu kuna mteja, tuna kampuni yetu tunafanya na kampuni fulani, na hiyo kampuni yetu ilimtumia mtu milioni 5 ambaye ni rafiki yake na nani? Na Amani. Kwa kampuni ilituma kimakosa milioni 5 kwa rafiki yake na Amani Mohamed Manengelo. Kwa tunataka huyu Mohamed Manengelo atusaidie, huyo rafiki yake yuko wapi? Amani naye akashangaa, mbona mimi silijui hilo jambo? Kwa baada ya maelezo hayo wakamfungulia pingu yule dada, wakamchukua Manengelo wakaondoka naye. Lakini kabla hawajaondoka wakachukua simu ya yule dada ambayo waliitumia kumpigia kabla hawajafika, kwamba tunataka tuje unisuke. Kwa walioichukua wakafuta namba zao zote ambazo walikuwa wanawasiliana naye. Yaani kama mimi nimekupigia, nikifika nikishamalizana na wewe mazungumzo yangu, nifute namba zangu, nipoteze ushahidi. Ndicho ambacho kilifanyika. So baada ya hapo tarehe 14 usiku na simu ikawa imezimwa ya Mohamed, ya Amani. Sasa rafiki yake akawa anampigia simu, na unajua sasa ni watu ambao ni marafiki, wanafahamiana, akajua atakuwa tu pengine yupo kwa rafiki yake amepumzika. Baadaye simu zikawa hazipatikani. Kesho yake simu hazipatikani. Sasa baadaye wakaamua kwamba kumtafuta jana. Sasa wakaamua kwenda kwa rafiki yake ambaye ni yule binti, kwenda kumuuliza. Ndio akatoa haya ambayo tumewaeleza kwamba ilikuwa hivi na hivi, aliondoka na watu ambao walisema hawatachelewa kumrudisha na kumwachia kwa sababu anaenda tu kusaidia ili mtu rafiki yake ambaye inaonekana alitumia milioni 5 kimakosa wampate, yeye wamwachie. Mpaka tunapoongea hivi Manengelo hapatikani kwenye simu. Sasa kwa maelezo haya ni wazi kuna maeneo ya kuanzia. Eneo la kwanza ni jeshi la polisi linahusika kwenye hili jambo. Mnafahamu sheria ya nchi yetu, masuala ya ulinzi na usalama, anayeruhusiwa kukaa na silaha aina ya pingu ni polisi, ni jeshi la polisi, kwa sababu pingu ni silaha, ni kitendea kazi cha kupambana na wahalifu. Kwa anayetakiwa kukaa na pingu, kumiliki pingu, sio raia kama mimi na nyie waandishi wa habari, ni polisi. Yule dada alifungwa pingu, pingu ni mali ya polisi. Kwa jeshi la polisi linawajibika moja kwa moja kwenye eneo hili. Eneo la pili ambalo ni la kuanzia, Jeshi la polisi ndio mamlaka iliyopewa mamlaka ya kisheria kuchunguza, kufanya investigation. Na ndio maana mnasikia kuna cyber crime na nini, makosa ya mtandaoni. Wao wana mamlaka ya kisheria ya kuchunguza. Nimewaambia baada ya kuzungumza na yule dada, wakati wanaondoka wamemchukua Manengero, walichukua simu ya dada wakafuta. Ni rahisi sana, teknolojia sasa hivi ishakuwa kila kitu kiko wazi. Waweke hadharani, wachunguze huyo dada majira ya saa 11 au saa 9 au kwa siku nzima hiyo mpaka saa 11, nani alikuwa anampigia simu? Nani alikuwa anampigia simu? Kwa sababu wakichunguza watajua huyo aliyekuwa anampigia simu ni nani na anaishi wapi. Na kwa sababu kama wanaelewa na tunaelewa hivyo, kila laini inayomilikiwa Tanzania lazima kuna mchakato wa kuisajili, ikiwemo na fingerprint, vidole. Sasa kama wanafanya gelesha, watuambie kwamba huwa ni gelesha, kumbe hamna, ni uongo uongo tu. Kama sheria hiyo haisimamiwi sawa sawa, watuambie. Ninaposajili laini yangu mimi, ninaacha alama zangu za vidole ambapo hakuna mtu ana alama kama za kwangu duniani. Sasa waanzie hapo wajue ni nani aliyesajili hiyo line tumpate. Nani alimpigia yule dada Pendo Masaganya majira ya saa 11, saa 12, nani alimpigia? Ili kuanzia hapo tumpate. Hili jambo linatakiwa lifanyike ndani ya masaa 6 tu, ili watu hawa tuwakamate na tupate taarifa. Sasa tunafanyaje? La kwanza niwakumbushe wajibu namba 1 wa serikali yoyote duniani ni kuhakikisha wananchi wanakuwa salama, ni kutoa ulinzi na usalama wa maisha na baadaye mali zao. Cha kwanza kinacholindwa na jeshi la polisi ni maisha, halafu baadaye mali zetu, kama nina gari, nina simu, nina pikipiki, nina nyumba, nina ng'ombe, nina mbuzi, polisi wanawajibika kulinda hivyo vitu. Of course mlinzi wa kwanza ni mimi, lakini wapo ambao wamefundishwa mimi kunilinda na tunawalipa kodi jeshi la polisi. Na kwa sababu serikali ndio ina wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, niwakumbushe tu tarehe 8 mwezi wa 9 2024, baada ya mauaji ya Mzee Ali Kibao, Rais Samia alitangaza hadharani kwamba ameunda tume ya uchunguzi juu ya kilichotokea kwa Ali Kibao na mauaji mengine. Hadi leo tunaongea hatujawahi kupewa taarifa, na alisema uchunguzi ufanyike kwa haraka. Sasa watuambie serikali ile haraka yao ikoje? Uchunguzi wa haraka kwao ni miaka mingapi? Ni miezi mingapi? Ni masaa mangapi? Kwa ukisha address taifa kwamba tumeunda chombo cha kuchunguza, maana yake baadaye utupe, baada ya muda mfupi utupe majibu ya uchunguzi. Sisi rais tumekuajiri, sisi rais na vyombo vyako vyote tumewaajiri mtufanyie kazi. Na bahati mbaya sana kuna notion ya kwamba rais eti Tanzania na vyombo hivi ambavyo vinatulinda sisi na watumishi wote ambao tunawalipa kodi zetu, wao wako juu yetu. Hiyo ni bahati mbaya sana. Tunataka tuikomeshe. Tunataka tuikomeshe kipindi hichi. Hawa wawajibike kwetu. Kwa hiyo tunataka tuseme nini? Rais alitangaza rasmi kwamba tarehe 8 au 9, tarehe 8 mwezi wa 9 2024 aliuambia umma wameunda chombo, wameunda cha kuchunguza haya mambo. Na kwa sababu kumekuwepo na ngojera hizo, tunakumbuka habari ya kina Soka wamepotea mpaka leo na wenzake. Na Soka alivyokamatwa kwa jeshi ambalo liko makini, lingekuwa lishawapata waliofanya hivyo. Soka alipigiwa simu kama hivi hivi alivyofanywa huyu kijana. Alipigiwa simu. Soka alikuwa na pikipiki yake, alikuwa anafanya kazi ya ujasiriamali, anamwajiri ya anaitwa nani yule bwana?
Somebody Maria Mlei, yes, Mlai amemwajiri, anaendesha pikipiki mjini, ikaibiwa hiyo pikipiki. Baada ya kuibiwa pikipiki, akapigiwa simu, bwana na jeshi la polisi, bwana tumeipata pikipiki yako, njoo hapa ujue uitambue. So akamchukua mwenzake wakaenda. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Jeshi la polisi linajua, na kwa sababu wamekuwa wazembe, inabidi tukubaliane Watanzania kusimamia hili jambo la uhai wetu kwa gharama yoyote ile ambayo inaweza ikafanyika. Peoples.
Power.
Peoples.
Power.
Na kwa hiyo basi utekaji wa watu na mauaji umekuwa ni mwingi mno. Yaani limekuwa jambo la kawaida. Yaani mtu kuuawa sasa hivi ni jambo la kawaida. Halafu serikali ipo tu imepumzika, inakunywa chai. Sasa watuambie serikali, wajibu wa kulinda maisha yetu wamemkabidhi nani? Na kama wameshindwa, wana sababu gani ya kubaki madarakani? Sasa kwa sababu rais ndio ana wajibu namba moja na ndiye anayesimamia vyombo vyote, na tunamlipa kodi kwa sababu hiyo ya kulinda uhai wetu, mali baadaye. Tunafanya yafuatayo. La kwanza, tumejadiliana, tumekubaliana, na kila tunapotaka kufanya maamuzi.